Kocha, kwanza karibu Singida.
Nashukuru, asante sana, nashukuru sana.
Hali ya Singida iko vipi?
Hali ni nzuri, hali ya kawaida. So tumetoka Dar es Salaam, nafikiri hali ya Singida iko sawa sawa.
Joto kiasi.
Kiasi ya kawaida.
Bwana, kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Mechi ya kwanza mlipoteza kwa bao 3-1 kwenye uwanja wa nyumbani. Leo hii mko ugenini na kesho mnakwenda kucheza mchezo huo.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida salama na tumeweza kufanya recover na tufanya mazoezi jana na juzi. Leo tunamalizia session yetu ya mwisho hapa uwanjani. Kusema kweli tumejipanga kuweza kupata matokeo kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida ambao tunaheshimu, wana timu nzuri na walimu wazuri. Kwangu mimi naamini kwa mazoezi ambayo nimefanya, naamini mchezo wa kesho tutapata matokeo.
Mmewahi sana Singida, pengine maandalizi haya yanaashiria nini? Mnataka mechi sana?
Kikweli kweli tumeweza Singida, nafikiri jambo jema. Of course ukiwa unapata kwenye mechi kupata nafasi siku 4 5 kwenye kituo kinachofuata inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupata siku moja, kwa sababu kutokana na changamoto za hali ya hewa za kusumbua, lakini kwa sababu tumewahi, kwa hiyo kusema kwa swala changamoto ya hali ya hewa kwetu sisi haina shida, kwa tumejipanga vizuri kwa tutapata matokeo mchezo wa kesho.
Mpaka leo ni zaidi ya siku 6 toka dirisha dogo lifunguliwe, na naamini tayari ulishatuma ripoti kwenye uongozi maeneo gani ambayo anapaswa kuongezewa kwenye kikosi chako kwa ajili ya kuendelea kupambana. Tutegemee kuona mchezaji mpya katika mchezo wa kesho ambaye tayari ameingia kupitia dirisha dogo.
Ni kweli ndugu mtangazaji ulivyosema kwamba kweli kuna dirisha dogo imetoka siku 6 zilizopita nyuma. Wategemee hivyo kwa sababu tunao wachezaji tuko nao hapa, nafikiri kama taratibu zitakamilika TFF tunaweza kuona kesho kwenye uwanja.
Mmekuwa raundi ya kwanza haijawa ni nzuri kwa upande wenu, pengine kitu gani ambacho kimefanya mpaka matokeo yakawa hivyo na mmeshinda tu mechi moja vile JKT?
Kikubwa ni uchanga wa wachezaji. Tumetoka na wachezaji wengi timu ya championship, kwa hivyo tuko na wachezaji kama 15 tumekuja nao juu. So sasa hivi tunakwenda kubadili wachezaji, tutakuwa na wachezaji ambao wazoefu kwa timu kucheza ligi ya Premier League. Nafikiri tutafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Kabla hamjaingia ligi kuu Tanzania bara na mjua mna wachezaji wachanga, hamkuliona hilo mpaka imekuja kuathiri namna hii, mechi moja imeshinda na mna alama 6?
Kikubwa kwamba wachezaji wa Tanzania huwa wapishani sana. Kwa hivyo tulipotoka championship tulitegemea tukawa hivyo, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Kwa hivyo ndio maana tumesema dirisha dogo limekuja, tumeongeza watu ili kuweza kupata matokeo mchezo wa kesho na unaendelea.
Mnahisi mmefeli kiasi gani?
Hatujafeli 100 kwa 100 kwa sababu niseme kwa namna moja nyingine, anacheka mwanzo siku zote anakuwa na faida, anacheka mwisho anakuwa faida. Kwa hiyo sisi tutaenda kucheka mwishoni.
Kwenye mnaamini biashara ni jioni sio asubuhi?
Siwezi kusema ni jioni au asubuhi, lakini nimesema anacheka mwanzo siku zote anakuwa na faida, anacheka mwisho anakuwa na faida. Naam.
Ukimaanisha
Namaanisha kwa tutafanya vizuri mwishoni, raundi ya mwisho.
mnaamini hivyo na mmepoteza na timu zingine ambazo wameweza kushinda mechi za kwanza, naamini watawaangalia tena, udhani kama itawaaffect pia, kwa sababu pia timu za taifa za Tanzania zinafanya usajili kila siku na zinaendelea kujiimarisha.
Ndio. Ni kweli kila timu inavyosajili inategemea mtu anasajili position gani. Sisi tuko na tatizo sana sehemu ya nyuma, kwa hiyo tumejaribu kufanya mabadiliko kuona kwamba mchezo wa kesho unaendelea tuweze kuwa tunapata matokeo.
Kocha, kucheza away na ukiwa nyumbani huo kuna tofauti gani?
Nyumbani unakuwa na public kwa maana kwamba washabiki na watu wengine wanaweza kusaidia kusupport ili timu yako iweze kupata matokeo. Yeye unakuwa kwa wenyewe peke yako. Kwa hivyo ni kuna vitu tofauti, isipokuwa kwenye mpira kuna matokeo ambayo sisi tumekuja kujipanga tuweze kupata kutoka mchezo wa kesho.
Umetoka vilabu vikubwa nikimaanisha timu ya taifa Young Africans, Pan Africa, Mtibwa. Kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti sana na umejifunza ukiwa na Ken Gold?
Utofauti kama nilivyosema mwanzoni, tuko na uchanga na wachezaji ndio tofauti, lakini kwenye kucheza nafikiri kitu cha kawaida kwenye mpira. Naam.
Raundi ya kwanza wachezaji wako wametendea haki timu yao?
Kama nilivyosema mwanzo tuko na wachezaji wachanga. Kwa hivyo siwezi kusema moja kwa moja 100% vitendo yake, isipokuwa timu inacheza utaona toka ngami zetu, isipokuwa tunakosa matokeo namna finish ya kumalizia. Kwa hivyo naamini sasa hivi kwa ile raundi ya pili tutakuwa tufanya marekebisho ya kutosha kwa sababu na matokeo kwenye mchezo ujao.
Wakati tuko kwenye press ni ulizungumza kuhusiana na marekebisho. Umefanya marekebisho na mmewahi kwa ajili ya kufanya marekebisho. Hayo marekebisho ambayo umeweza kuyafanya, pengine hamkuyaona tangia ligi inaanza mpaka ina affect mpaka sasa hivi tena mnafanya marekebisho.
Of course tunafanya marekebisho kila aina ya mchezo kwa sababu mechi hizi zinakuwa tofauti. Unapojiandaa na Singida tofauti unapojiandaa na timu kama labda Namungo. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Ukijiandaa na Yanga tofauti unapojiandaa na Simba. Kwa hivyo ndio maana nikasema tunafanya marekebisho kutokana na mchezo wa Singida hiyo kesho. Naam.
Nini mashabiki zako unawaambia na ikiwa raundi ya pili inaenda kuanza?
Kwanza nishukuru washabiki wa Mbeya wote, Chunya wana support timu. Timu inafanya vibaya lakini tuko nao karibu. Kwa hivyo naamini mchezo wa kesho tusupport zaidi ili tuweze kupata matokeo kwa mchezo wa kesho.
Mimi nikushukuru sana, watakia kila la heri. Karibuni tena Singida.
Asante sana.